Tuko na freedom of worship and that freedom of worship should be respected by the government. Na kama kuna pahali ambako kanisa liko na shida ama liko na lawama yeyote, tuko tayari kuketi chini na serikali na tuweze kujadiliana na tuweze kuona ya kwamba hilo jambo limetatuliwa. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba serikali iweze kukaa kando, iachilie kanisa ijiendeshe kwa njia yake.
Hiyo bill na hizo faini zote zimewekwa kwa ajili ya kudhibiti makanisa. Tafadhali uone ya kwamba kanisa litajidhibiti lenyewe, litaangalia members wake wenyewe, na ikiwa kuna mtu ambaye si member under any umbrella, huyo mtadili na yeye kivyake. Lakini tunasema wengine wasiwekwe kwa grupu ya wale ambao hawako chini ya umbrella body yeyote. Tunawahimiza young generation, Gen Z, mchukue kura kwa wingi.
Usajili wa kura ni haki, vijana wetu, tafadhalini mjitoe muhanga kama wakati mwingine mnavyojitoa kufanya demonstration, mungejitoa vivyo hivyo mkaenda katika vituo vya kura kuandikisha, kujiandikisha, na siku ya kura tukaweza kuwa na mfuriko wa ninyi mnataka kuchagua mbunge wenu, mnataka kuchagua gavana wenu, mnataka kuchagua hata rais wenu.